Kwa sababu yeye mwenyewe hayupo. Tumekuja sisi kusherehekea, tumeona Dida. Hatujamuona.
Kuzika tumekuja kula ubwabwa.
Eti.
La kuzika uone maiti.
Umeona?
Yaani mtu unatoka nyumbani unasema
ila ya ubwabwa sio la kuzika. Lazima yeye mwenyewe tumuone. Wewe umemuona?
Wanataka chochote. Tunaambiwaje? Ila tuone wanaume wanabeba mwili, tuone mwili unapita, kama unapelekwa msikitini, kama unapelekwa kaburini tuone. Lakini sisi tumekuja hapa wanatuambia mwili hauji hapa. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kula ubwabwa. Sisi tumekuja kumzika Dida. Sasa mbona mwili wa Dida wenyewe hatujauona?
Unaweza mkaungana na waombolezaji wengine kwenda msikitini?
Msikitini sisi watoto wa kike hatuendi, tunaishia nyumbani. Kule wanaenda watoto wa kiume. Kwa sisi, kwa imani yetu ya Kiislamu, inatakiwa kule waende wanaume. Kwa nini sisi waje hapa afu mwili hatuoni? Sisi tumetoka nyumbani, tunatoka nyumbani wanasema na huyu anaenda kumzika Dida. Mimi shabiki wa Dida naenda kumzika Dida. Tunafika hapa tukuti mwili. Wanatuambia sisi twende Upanga. Kwa nini sisi twende Upanga? Upanga kwenyewe ni msikitini, sio nyumba ya mtu labda ni msikitini. Sisi watoto wa Kiislamu, sisi watoto wa kike hatusi kwenda msikitini, wanaenda wa kiume, kaburini wanaenda wanaume. Kwa hiyo sisi tunasema tumemzika, tuone mwili unabebwa hapa na watoto wa kiume unaondoka, tunauona, tunasema tumeenda tumemzika Dida. Lakini tumekuja tu hapa tumepewa tu kisomo, tumelishwa ubwabwa basi, mwili hatuoni. Hapa tunasema tumezika, hatujazika.
Sawa, ukaribu wako wewe na Dida ulikuweje pengine? Na
Mimi Dida sijawa na ukaribu naye, ila nilikuwa napenda tu kipindi chake cha Mashamsham. Kilikuwa kinanifurahisha sana, hasa bakora za Dida nilikuwa nazipenda sana. Tunachoomba Dida aje hapa tumuage aende akapumzike. Asanteni, sina mengi.
Mwili wake hatujauona, tutajuaje kama kafa?
Hoja ya msingi.
Tunamtaka Dida yetu tuone hata jeneza.
Kama hoja ya msingi, watu wanataka kumuona Dida. Naongea mimi kama mjomba. Ndio. Mimi ndo kofutedi. Dida wamuone hawa. Sio wanaume, hawa watoto. Hawa wanawake wanamtaka nani? Dida. Sasa nikwambie kitu. Dida muonyesheni ilivyo. Awe Mkristo, awe Muislamu, muonyesheni.
Hata picha yake ya jeneza.
Hilo ndo neno la mwisho. Mjadala umekwi.
Tunamtaka Dida, tunamtaka Dida, tuone hata jeneza. Sio haki, sio haki kabisa, sio haki.
Kutoka. Wewe sio Dida.
Sio familia ya Dida, wewe umevamia.
Wewe
Mimi bwana, wewe nenda bwana. Una uchungu kama familia. Ana uchungu, ana uchungu, ana uchungu na Dida bwana.
Dini ya nini?
Dini inafanyaje? Unaharibu wewe, unaharibu.
Kwa nini uharibu? Hapana, hapana. Jamani, tunaomba tuletee.
Mimi naondoka. Unaona, wala sio uongo, tutulie. Lakini ukweli ni kwamba mwili uko msikitini.
Hatujaona inakuwaje? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tunamtaka Dida yetu tuletee. Tuone hata jeneza lake tuamini Dida kafa. Dida hajafa jamani, Dida hajafa. Hajafa, hatuwezi kuamini bila kuona jeneza lake. Tunataka tuone jeneza la Dida. Dida kazaliwa hapa, anakuwa mimi mwenyewe niko muda, yani mimi hata sielewi, nishachanganyikiwa, nishavuruga kwanza. Sijui mnaelewa? Jamani, hamjatutendea haki. Hata huyo marehemu huko alipo, sidhani kama amependa kitu kama hicho, hajapenda kabisa. Tunamtaka Dida aje. Nimemaliza. Sijaelewa, najitambua. Sijaelewa jamani, kwanza mimi sinywi pombe, mimi ni Muislamu. Sijui mnaelewa? Tunamtaka Dida, tunamtaka Dida.
Mimi ndo kofutedi. Dida wamuone hawa. Sio wanaume, hawa watoto. Hawa wanawake wanamtaka nani? Dida. Sasa nikwambie kitu. Dida muonyesheni ilivyo. Awe Mkristo, awe Muislamu, muonyesheni.
Hata picha yake ya jeneza.
Hilo ndo neno la mwisho. Mjadala umekwi.
Tunamtaka Dida, tuone hata jeneza. Sio haki, sio haki kabisa, sio haki.
Kutoka. Wewe sio Dida.
Sio familia ya Dida wewe umevamia tu.
Wewe Mariam Mwinyi.
Ndio.
Mariam Mwinyi na
Watu
Wewe mimi
Wewe bwana, wewe nenda bwana.
mimi ndo
ana uchungu, ana uchungu, ana
uchungu na Dida bwana.
Masharti ya dini.
Dini ya nini?
Dini inafanyaje?
Ngapi?
Unaharibu wewe, unaharibu.
Unaharibu. Kwa nini uharibu? Hapana, hapana. Jamani, tunaomba tuletee.
Mimi naondoka. Unaona, wala sio uongo, tutulie. Lakini ukweli ni kwamba mwili uko msikitini.
Hatujaona inakuwaje? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tunamtaka Dida yetu tuletee. Tuone hata jeneza lake tuamini Dida kafa. Dida hajafa jamani, Dida hajafa. Hajafa, hatuwezi kuamini bila kuona jeneza lake. Tunataka tuone jeneza la Dida. Dida kazaliwa hapa, anakuwa mimi mwenyewe niko muda, yani mimi hata sielewi, nishachanganyikiwa, nishavuruga kwanza. Sijui mnaelewa? Jamani, hamjatutendea haki. Hata huyo marehemu huko alipo, sidhani kama amependa kitu kama hicho, hajapenda kabisa. Tunamtaka Dida aje. Nimemaliza. Sijaelewa, najitambua. Sijaelewa jamani, kwanza mimi sinywi pombe, mimi ni Muislamu. Sijui mnaelewa? Tunamtaka Dida, tunamtaka Dida. Nimemaliza.
Mimi ndo kofutedi. Dida wamuone hawa. Sio wanaume, hawa watoto. Hawa wanawake wanamtaka nani? Dida. Sasa nikwambie kitu. Dida muonyesheni ilivyo. Awe Mkristo, awe Muislamu, muonyesheni.
Hata picha yake ya jeneza.
Hilo ndio neno la mwisho. Mjadala umekwi.
Tumetoka mbali sana.
Ah, we.
Tunataka Dida wetu jamani, tunataka Dida wetu. Tunamtaka Dida, tuone hata jeneza. Sio haki, sio haki kabisa, sio haki.
Kutoka. Wewe sio Dida.
Sio familia ya Dida wewe umevamia tu.
Wewe Mariam Mwinyi. Mariam Mwinyi
Wewe
Wewe mimi bwana, wewe nenda bwana.
Mimi ndo
Ana uchungu, ana uchungu, ana
uchungu na Dida bwana.
Masharti ya dini.
Dini ya nini?
Dini inafanyaje?
Ngapi?
Unaharibu wewe, unaharibu.
Unaharibu. Kwa nini uharibu? Hapana, hapana. Jamani, tunaomba tuletee.
Mimi naondoka. Unaona, wala sio uongo, tutulie. Lakini ukweli ni kwamba mwili uko msikitini.
Hatujaona inakuwaje? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tutaamini vipi kama Dida kafa? Tunamtaka Dida yetu tuletee. Tuone hata jeneza lake tuamini Dida kafa. Dida hajafa jamani, Dida hajafa. Hajafa, hatuwezi kuamini bila kuona jeneza lake. Tunataka tuone jeneza la Dida. Dida kazaliwa hapa, anakuwa mimi mwenyewe niko muda, yani mimi hata sielewi, nishachanganyikiwa, nishavuruga kwanza. Sijui mnaelewa? Jamani, hamjatutendea haki. Hata huyo marehemu huko alipo, sidhani kama amependa kitu kama hicho, hajapenda kabisa. Tunamtaka Dida aje. Nimemaliza. Sijaelewa, najitambua. Sijaelewa jamani, kwanza mimi sinywi pombe, mimi ni Muislamu. Sijui mnaelewa? Tunamtaka Dida, tunamtaka Dida. Nimemaliza.